Kukubali kupata haki ambayo sio yangu. Siwezi kukubali kupata kura za watu ambao ni wahuni, alafu kesho na kesho kutwa na mimi nikawa muhuni. Nitasimama na wale wanaonipa kura, nitasimama na wananchi, nitakuwa sehemu ya wananchi. Lakini hawa watu ambao ni matapeli kwenye eneo langu la Mbezi, muwafikishie salamu, anayekuja sio muhuni, ni mwananchi anayetambua, lakini ni mtu ambaye ameokoka, anampenda Mungu. Ndugu zangu, kama ambavyo nimetangulia kusema kwenye swala letu la ardhi, hilo nitasimama kwa uaminifu mkubwa sana, lakini nitahitaji sana maombi yenu, mniombee ili niweze kulisimamia vizuri. Ninatambua kuna watu wanadhulumika haki zao, wanapewa wasiokuwa na haki. Mimi slogani yangu ni moja, hata kama ni ndugu yangu, haki sio ya kwako, siwezi kukupatia, lakini ukiwa adui yangu, haki ni ya kwako, nitakupatia. Hata wapinzani kama haki wanastahili, nitawapatia. Hata ambaye hatanipa kura, haki anahitaji haki yake, nitampa. Ukiwa rafiki yangu, umeniunga mkono, umenipigia kura, lakini wewe ni muhuni, unahitaji haki ambayo sio yako, siwezi kukupatia. Nasema ukweli wa Mungu. Mtanihukumu kwa kusema ukweli, mtanihukumu kwa kuyasema haya. Tusipoyasema haya hatuwezi kupona. Ndugu zangu, maendeleo ya Wanambezi yataletwa na Wanambezi sisi wenyewe. Kama ambavyo nimeendelea kusema kwenye upande hiyo upande wa ardhi, nije sasa kuangalia njia za ndani. Natambua kwenye maeneo yetu, kwanza kuna watu wameziba njia maeneo, watu hawazingatii mambo ya mipango miji. Watu wamejenga, kuna mtu anakuja ni tajiri anaziba barabara, wananchi hawapiti, bila kutambua kwamba njia hiyo ndio inaweza kuleta maendeleo. Barabara ndio kitu pekee ambacho kinakuza maendeleo kwenye sehemu husika kwa haraka, kwa sababu barabara ikishafika sehemu, wananchi wengi wanakuwa wanapita bila wasiwasi na wanafanya shughuli zao kwa haraka. Nitahakikisha maeneo mengi yenye migogoro ya njia ambayo kiukweli watu wamechukua madaraka, wamejichukulia mamlaka, nitasimama na wananchi hao ili tuweze kuzibua njia hizo ili wananchi waweze kupita kwa raha. Na haya, ndugu wananchi, ninayatoa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukurasa wa 22 wa ilani yetu. Ukisoma A mpaka H unaelezea vizuri namna ambavyo tutafanya urasimishaji. Sio mambo nayatoa mbinguni wala sio hadithi nawaletea. Mwenye ilani asome aangalie. Lakini ndugu zangu, tunatambua barabara zetu bado ni changamoto. Kuna barabara ambazo ziko chini ya TANROADS, kuna barabara ambazo ziko chini ya TARURA, lakini barabara ambazo hazipo kwenye mpango wa TARURA wala TANROADS. Barabara zetu za ndani tutashirikiana. Bahati nzuri sana nilimleta mbunge kwenye maeneo haya, tulizunguka maeneo mengi tukaona namna ambavyo tutaweza kusaidiana. Barabara hizi bahati mbaya sana zilikuwa chini ya mpango wa Benki ya Tanzania BOT, lakini mheshimiwa mbunge ameridhia, amesema anaenda kushauri ili ziwekwe kwenye mpango wa World Bank ili ziweze kushughulikiwa kwa haraka. Ndugu zangu, niwahakikishie ndani ya miaka 5 itakuwa kazi yangu ni kumkumbusha mbunge na kushauriana ili tuweze kuhakikisha tunajenga hii barabara kwa kiwango cha lami ili tupunguze adha ya usafiri kwa wananchi wetu ili na maendeleo yaweze kufika katika maeneo haya. Ndugu zangu, natambua eneo hili hasa mtaa huu wa Msakuzi kuna maeneo mengi ya vivuko ambavyo ni changamoto. Ukienda kule chini kwa Rudo, eneo lile ni la kimkakati, wananchi wengi wanahitaji kupatiwa kivuko pale ili wanafunzi waweze kuvuka kwa raha, lakini watu wafanye kazi zao waweze kuvuka kwenda ng'ambo pale wafanye shughuli zao. Nitakapoingia madarakani nitahakikisha kile kivuko kinafanywa kazi ili wananchi wasiendelee kusombwa na maji wakati wa mafuriko. Ndugu zangu, vivuko ni vingi kama mnavyojua. Ukitoka kwa Mkapa pale kuna kivuko ambacho kiko pale kwenda Hekima, lakini kuna kivuko kingine ambako kiko pale chini nacho kinahitaji kufanyiwa marekebisho ili wananchi waweze kupita. Na leo nimevitembelea na kuanza na kazi hiyo, kuna kivuko, kuna karavati ambazo tayari zipo. Nimeagiza, kuna viongozi ambao tulikuwa nao, hasa kiongozi wa serikali za mtaa, tutaangalia namna ya kuweza kuwasaidia wananchi hao. Kuna makaravati ambayo tayari yapo, wananchi hao wasisubiri mpango wa kusubiria huko. Yale makaravati kama kuna sehemu inaweza kutumika, yatumike ili wananchi waanze kupita. Ndugu zangu, Twende kwenye swala la ulinzi na usalama. Tunatambua changamoto zipo nyingi sana katika eneo hili, hasa mambo ya kiulinzi na usalama. Tutaangalia namna gani kama tutapata eneo tuje tuweke kituo, lakini tutaimarisha polisi kata, tuhakikishe kunakuwa na ulinzi shirikishi ambao ni imara, sio kuweka watu ambao ni wahuni, badala ya kuwa walinzi wanakuwa wezi. Ni lazima tuweke watu ambao tutakuwa tunawatambua ni vijana wetu wametoka jeshi la akiba au wametoka JKT na wanajulikana na wanatambulika, ndio tutakao hapa mamlaka, sio kuokota watu wa pembeni. Ndani ya kata ya Mbezi, baada ya kuyafanya hayo, ninaamini tutakuwa na ulinzi ambao ni imara. Sitaruhusu wizi, sitaruhusu wananchi wangu kuendelea kunyanyasika wala kutekwa wala watu kuendelea kubakwa kwenye maeneo yangu. Itakuwa ni historia. Ndugu zangu, ukisoma swala la ulinzi kwenye ukurasa wa 36 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, inaelezea namna gani ya kuweza kuwalinda wananchi wake. Nitaitumia ilani, lakini na mimi mwenyewe nitasimama kuangalia namna gani ya kuboresha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Lakini ndugu zangu, mambo ya vijana, kuna habari za michezo. Kwenye upande wa michezo, ndugu zangu, niwahakikishie tutaangalia namna gani ya kutafuta sehemu vijana wetu waweze kufanya michezo. Na bahati nzuri sana kuna timu ambayo iko maeneo haya. Juzi nilikuja wakaniambia walikuwa na mashindano, nimetoa mipira minne, lakini nimesema mimi ndio nitakuwa mlezi wa timu hiyo. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kuboresha kwenye mtaa wetu uwe na timu nzuri, lakini ambayo inaleta ushindani ndani ya kata yetu ya Mbezi na nje ya kata yetu ya Mbezi. Tutasimamia mambo ya michezo vizuri kwa uaminifu. Ndugu zangu, twende kwenye mambo ya uchumi na uwezeshwaji, hasa mikopo kwa kina mama. Natambua ndani ya miaka 5 kata yangu ya Mbezi ilipokea zaidi ya milioni 93 katika vikundi 16. Lakini kiukweli changamoto iliyokuwepo, baadhi ya vikundi havijarejesha ile hela. Kwa hiyo ikawa imekuwa ni kikwazo cha kutokuwapa wananchi wangu mikopo. Nitakapoingia, cha kwanza nitakaa na vile vikundi tuangalie, tuwatengenezee njia nzuri za kuweza kurejesha hizo fedha, lakini vile vikundi ambavyo vimekidhi mahitaji waweze kupatiwa mikopo hizi ili waweze kuendesha biashara zao, hasa katika yale makundi ambayo yameelekezwa, ambayo ni makundi ya vijana, walemavu na akina mama, waweze kupata mikopo hiyo. Lakini niwahakikishie kwenye eneo hilo nitasimamia mwenyewe vikundi vya mikopo. Hamtapita nyuma ya mlango wa diwani, mtapitia mlango wa diwani kupata mikopo. Nitakachokifanya ndugu zangu, kwa uaminifu mkubwa, ndani ya kata ya Mbezi nina mitaa 8. Nitahakikisha kama nina mitaa 8, kila mtaa uweze kupata, kama ni vikundi vitatu vitatu, vipate vitatu vitatu. Sio mtaa mmoja unapata vikundi 6 au vikundi 7, ile mitaa mingine haipati mikopo. Nitasimamia kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu ile ni mikopo ambayo inatolewa 10% ya mapato ya halmashauri na ni mikopo ambayo haina riba. Nitasimamia kwa uaminifu mkubwa ili wananchi hawa waweze kunufaika kulingana na jinsi ambavyo serikali imeona iweze kuwasaidia wananchi wake.